Chukua cha Mzee Mwinyi.
Kichwa.
Fungua fungua some pages.
Anasema na kitunuku kitabu hiki kwa taifa langu, Watanzania wenzangu, familia yangu na wote tuliobarikiwa kusafiri nao katika safari yangu hii Hidaya.
Afuta kiti, chukua kanacho kama unasoma sasa.
Kama unasoma weka.
Kitabu hichi bwana, mimi ndo mtu wa kwanza kuinua Mkuki na Nyota. Nilimtuma bodaboda alikwenda kukaa pale, wanamaliza kule kuna nini kukizindua, nikamwambia mpaka waje, wakafungua duka, nikawa mtu wa kwanza.
Chukua kopi ya kwanza.
Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa Ramadhani 1442, tarehe 5 Mei mwaka 2021. Kimekuja hapa mimi nafuturu kitabu hichi bwana. Kitabu kizuri.
Sana. Mimi nimekisoma.
Umekisoma?
Nimekisoma na nimevutiwa na kisa cha kwa nini pale panaitwa Namanga. Hiyo naikumbuka, na hiyo ya Makweta kaizungumzia.
Na Namanga wote ile imeshikwa na Wapemba, watu wa kutoka Zanzibar ile. Na Makweta.
Na Makweta naye alizingua sana.
Kisa kina mafunzo mengi.
Sana.
Kina mafunzo mengi kisa hiki. Watu wengi wameniuliza Makweta. Mimi kinaambia hii Makweta kila mtu anajua bwana, tuseme jambo ambalo wewe ulifahamu ndio inapendeza.
Sasa sana.
Nitakwambia kitu kimoja, Ali Hassan Mwinyi ule jinsi alivyokuwa mtu wa watu. Hapa kuna sahibu yake mmoja anaitwa Sheikh Ahmed Bakari. Yeye kila mwaka anafanya maulidi. Kila mwaka. Sheikh Ahmed Bakari si mtu katika serikali, si katika mashekhe wakubwa, lakini mtu mwenye elimu kubwa vile vile. Basi hufanya maulidi. Mimi niko hapa karibu, huu sasa ni mwaka wa 12. Basi yeye wanamwalika Mzee Mwinyi, na Mzee Mwinyi anakuja, haachi kuja.
Achi kuja.
Haachi kuja.
Ana nani zake.
Haachi kuja. Anakuja, tunajumuika naye pale kwenye maulidi. Lakini baada ya miaka ya hivi karibuni tukawa Mzee Mwinyi aje anasema Mzee Mwinyi sasa hivi hawezi kutoka usiku.
Afya yake sio.
Yeye amekuwa mtu mzima sana. Basi tukawa kile tukienda pale tuna maskini tunamkumbuka. Kuna makala nimeandika mimi jana, amezikwa shekhe mmoja hapa anaitwa Abdallah Mzee Mwita.
Mwita kazi na nini?
Au mnafahamu Mwita? Basi Abdallah Mzee Mwita amezikwa jana pamoja.
Nimesikia msiba wake
Huko tunamzika mzee na Sheikh Mwita, kula mnamzika Sheikh Ali Hassan Mwinyi.
wa Hassan Mwinyi
Nimeandika makala fupi jana usiku na leo nimeiweka, watu wataiona. Nimesema watu wawili mashuhuri katika misikiti leo wamezikwa kwa pamoja. Ukule wamezikwa Mangapwani, hapa tumezika Kisutu.
Kisutu kazi kwa
Na hawa wote wakija katika maulidi ya Sheikh Ahmed Bakari kwa kila mwaka. Sasa wote tutawakosa maskini. Mwaka kesho fungo sita tukaenda pale.
Shakula hata kwenye klabu moja inaitwa klabu ya Saigoni.
Naam.
Mwinyi naye alikuwa anaalikwa.
Kwa hiyo nikwambie, mimi ni founder member wa Saigon 1966-67.
Nakumbuka.
Kwanza tulikuwa tukijiita Everton na jezi zetu zilikuwa blue.
Blue, yeah.
Na wote tulikuwa wadogo, wote tulikuwa primary school. Halafu tukagombana. Tukagombana ikabakia Everton na ikabakia Saigon. Mpaka leo mimi na alama ya kwenye jino langu hili nimekatika jino. Mechi ya kwanza tumecheza pale Mnazi Mmoja. Si mimi ndio bakia Everton, wenzangu walikuwa na Saigon. Mechi ilikuwa kali sana. Unajua timu kwa pamoja Na kwa nini tumeita ile mwaka kuonyesha ule ubabe?
Yeah. Ubabe.
Sasa mimi nakumbuka sana. Tunaanza pale katikati. Kuna kijana mmoja maskini naye marehemu, jina lake Abdalla Mkwanda, lakini kwa maarufu akijiita Ingama Johnson. Ingama Johnson alikuwa mpiga ngumi. Zamani sisi tukipenda sana kujipa majina.
Majina aka ndio.
Nakumbuka nampigia mpira hivi. Yaani tunaanza tunampigia mpira mbele ndio tunaanza. Yeye akapokea akasogeza kidogo, yeye kwa kutumia mguu wa kushoto. Basi kapiga shuti katikati mpaka kule kaingia goli. Sasa huku ulikuwa na Jumanne Masimenti. Jumanne Masimenti yeye tena kimo chako mdogo, lakini wakati ule alikuwa mrefu kuliko wote. Imetokea wanatushambulia sote mrudi nyuma, akapiga mpira golini. Mimi niko kwenye goli sasa, nikaweka kichwa. Basi meno yangu yakagongana. Nikakatika.